Kama nilivyosema, lengo letu moja kubwa ni kuhakikisha bidhaa ambazo zinaingia nchini na kuzalishwa nchini ni bidhaa zina viwango. Kwa hiyo mjasiriamali, mfanyabiashara yoyote au mwingizaji wowote wa bidhaa nchini ana jukumu la kuhakikisha bidhaa ambayo inaingia nchini ni bidhaa ambayo ina kiwango. Kwa hiyo hili ni takwa la kisheria ambalo sisi tunalisimamia kwa niaba ya serikali. Na kama nilivyosema, nia na madhumuni ni kuhakikisha tunamlinda mlaji wa mwisho. Mathalan nitakupa swala labda la waya za umeme ambazo labda ziko chini ya kiwango, zinaingia nchini. Madhara yake ni makubwa. Bidhaa hizi zikiweza kupita sokoni zikaenda kwenye nyumba ya mlaji, maanake ni yule final consumer, zikawekwa, baada ya muda waya hizi zikaungua, maanake madhara ni kwenda kwenye nyumba. Kwa tuna jukumu sana la kuhakikisha hilo linafanyika, na kwa bidhaa zote, sio waya tu au nini, lakini hata vyakula pia tunavisimamia kuhakikisha tunavilinda hivi vyakula. Kwa hiyo tuna njia mbalimbali za kuhakikisha hizi, aidha wakati bidhaa zinaingia katika bandari zetu, lakini pia kupita mtaani na kwenda kukagua bidhaa hizo huko kwenye masoko tunapopata shaka lolote kuwa kuna bidhaa ambayo iko chini ya kiwango. Na tunarudia pale pale, nia na madhumuni yetu sisi ni kuhakikisha tunamlinda mtumiaji, maanake mlaji wa mwisho, lakini pia yule mzalishaji azalishe bidhaa ambayo ina kiwango. Ukiwa na bidhaa ina kiwango, maanake unakidhi matakwa ya masoko ya nchi, lakini ya kidunia. Kwa hiyo bidhaa yako inaweza ikauzwa sehemu yoyote kwa sababu tayari ina viwango vya kimataifa.
Tunapozungumzia bidhaa, Zanzibar ni sehemu ya bidhaa nyingi na zingine ambazo zimekwisha tumika. Mnapambana vipi kuhakikisha hizi ambazo zimetumika na uingiaji wake zinakuwa madhubuti na ubora, zikawa zinaenda kwa wananchi, kuwaepusha nje ya zile ambazo zimetengenezwa lakini zinakuwa zina ubora?
Naam. Kwa bahati mbaya au nzuri naweza nikasema nchi zetu za Kiafrika bado tunatumia bidhaa ambazo labda kwa njia moja au nyingine bado zimetumika labda kwenye mabara ya Asia au Ulaya. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuhakikisha bidhaa zote ambazo sisi tunaziita used items, na most tunaona hizi ziko kwenye vifaa vya elektroniki, tuna bidhaa hizi za used. Kwa hiyo tuna ukaguzi wa kufanya ukaguzi wa bidhaa za used, na tunajenga kituo kikubwa hapa Maruhubi cha ukaguzi wa bidhaa za used za electronic, maana yake ma AC, mafriji, maredio, mablender tutakuwa tunakagua hapa. Lakini hatu encourage sisi kama taasisi kwenda kwenye bidhaa hizi, lakini kwa sababu ya nchi zetu hizi na uchumi wetu inabidi tuende huko. Hilo moja. Lakini la pili, bidhaa hizi saa nyingine unazikuta pia zina madhara, hasa ukienda kwenye masuala ya ma AC haya na mafriji, unakuta kuna zile gesi ambazo sio friendly kwa environment. Kwa hiyo tukiona hilo, tuna utaratibu wa kuziondoa masokoni na kwenda kuziangamiza. Kwa hiyo tuna majukumu mawili. Kwanza kuzikagua kama zinaweza kwenda kwa mlaji, lakini tukiziona ambazo zile zimeingia used hazina faida kwa nchi, maanake zina madhara kwa mazingira, madhara kwa mtumiaji, immediately tunaziondoa masokoni na kwenda kuziangamiza. Hasa kwa tunakuta kwenye bidhaa ambazo ni AC, kwenye haya magesi na mafriji ambayo yanatumika, ambayo yako kwenye used.